Assalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Tuongelee Tamthilia Zetu. Sisi bana uwaga tunapita pita huko tunatafuta wasanii kuwauliza maswali mawili matatu. Unajua mambo ya sanaa sanaa haya sisi hatujui. Kwa hiyo na wewe mtazamaji wangu ambaye ufahamu, na watafuta wasanii ili niweze kufahamisha tasnia jinsi ilivyo. Najua unaweza ukawa unaangalia movie lakini uelewi inakuwaje kuwaje, unajiuliza maswali mengi. Kwa hiyo leo bana tupo na msanii mwingine. Kwa kiufupi tu tusipoteze muda, atajitambulisha mwenyewe, tutafahamiana naye vizuri, tutamuuliza maswali kadha wa kadha. Ndugu karibu sana. Karibu sana katika kipindi chetu. Bila kupoteza muda, unaweza ukawafahamisha watazamaji wangu majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina rasmi naitwa Rahul. Natokea pande za Makorola, Tanga hii, and then ni mengi ndio kusema.
Sasa bwana Rahul, mbona umenitajia jina la Kihindi hapo, lakini nikimwangalia mwenzangu usiwafanye watazamaji wangu waone hilo jina ulotajia hilo. Sasa bwana Rahul, ni Rahul au Rahul? Okay, watazamaji wangu watanisaisha. Sasa bwana Rahul, wewe kama msanii unaielewaje sanaa kwa ujumla? Yaani wewe kama msanii unaielewaje sanaa kwa ujumla kimtazamo wako wewe kama msanii?
Sanaa bwana ni njia ndefu sana. Yaani njia ambayo hata ukikaa hata mtu mwingine ukimwambia unaelewaje atakwambia ni njia ndefu kama ninavyokuambia mimi hapa.
Sasa katika harakati zako za kisanaa au usanii, ni kipindi gani ambacho umekipitia kuanzia huko kote ulikotoka mpaka sasa hivi umefikia stage hiyo? Ni harakati gani ambazo umezipitia yani mpaka kufikia stage hiyo? Kwamba kuna mwingine kwamba mimi nimepambana sana nimefikia, ni harakati zipi ambazo umezipitia?
Ni changamoto nyingi sana. Ukizungumzia changamoto, bwana, ni changamoto ni nyingi sana kutokana na watu tunakuwa tunaenda mbali sana. Tunaenda mbali wenzeni, tunaenda makambi ya kila aina, unakutana na changamoto ambazo wewe hata ningekwambia unaweza ukaogopa kwa kweli. Ndio maana ukaambiwa sanaa ni kitu ambacho kama umeingia kwenye chimbo ya jeshi. Umeona? Unaambiwa ufanye kitu fulani tu ukifanye, kata kuni, kata kuni, nenda kafanye chota maji, chota maji. Umeona? Ni vitu vingi, changamoto nyingi katika sanaa vipo.
Sasa tunajua katika sanaa hizi ndugu yangu bwana Rahul kuna kukuruka nyingi. Na pia katika sanaa kuna magrupu mengi. Kama sasa hivi utasikia kuna Mwakatobe, sijui kuna Clamvevo, kuna Kipara Wanaman, kuna si nani nani. Kwa hiyo katika tasnia yako ya sanaa toka umeanza, unaweza ukawaambia watazamaji wangu ni magrupu gani ambayo umeyapitia we na mpaka sasa grupu gani upo mpaka sasa hivi ambao unaendeshana nalo?
Yaani ukisema magrupu, mimi kama mimi sinaga magrupu. Yaani group langu mimi ni moja tu, ambapo la MSIZIRO ndio mtu ambaye anani inspire mimi hapa niwe kwenye sanaa mpaka muda huu. Japo tuna majukumu mengi ya kufanya, lakini siwezi kuacha sanaa maisha yangu yote. And then napenda sana sanaa, japo kwa sina muda mrefu kwenye sanaa, lakini kutokana na vitu ambavyo ni vingi sana.
Sasa huoni ukiweka majukumu mengi unaipiga sanaa kofi?
Sipigi kofi kutokana na kitu ambacho kiko kwenye damu yangu, and then sisi kupiga kofi kabisa.
Sasa katika sanaa yako wewe kama msanii, ni filamu gani ya kwanza ambayo ulichukuliwa, yani ukapachukua tu papo kaambia wewe shuti, ukishuti itakuwa hivi na hivi? Filamu gani ya kwanza ambayo katika kumbukumbu zako unaikumbuka, da, ilinisumbua sana ndo ya kwanza?
Bwana, this is one blood, damu moja, tunapendana sana. And then ni kitu ambacho nakipenda mpaka leo. And then japokuwa mimi sipo Tanga sana sasa hivi kikazi, nipo Arusha, lakini ili niliona kwenye matangazo wenzeni nika surprise pia. Kwa ufupi One Blood imenifanya niwe juu zaidi, yani sio Tanga mpaka huko wenzetu.
Sasa ukiongelea tasnia hii ya sanaa, unaongelea kitu kimoja kikubwa sana, kikubwa sana. Na pia ina watu wengi wengi sana kimtazamo. Na pia katika sanaa huwaga tunazidiana uwezo. Unaona kwamba unaweza mimi nikamuona fulani na nikamuona fulani nikampenda. Sasa wewe kama msanii katika, najua unafuatilia movie nyingi sana katika tasnia yetu ya sanaa ya Kitanzania, ni msanii gani ambaye ukimwangalia wewe Unasema huyu niko vizuri, afu natamani nifanye kama yeye, nifikie level yake, ambayo ukimuona wewe unatamani yani ufanye kitu kama chake.
Da, katika sanaa ya kibongo msanii ambaye ni inspire mimi hapa sana sana Gabo the Gambas. Ni mtu ambaye nampenda, and then yani katika maisha yangu ya sanaa nadhani naomba Mungu niwe kama yeye. Mwenyewe kuna msemo wake anasema le nchilimichana nchilimue. Yaani ile kuchilimicha wewe na kuchilimue kweli kweli. Yeah.
Umenitajia msanii mmoja mkubwa sana. Sasa wewe kama msanii mkubwa, unajua ukiachana na movie ya One Blood, je, katika group lenu la MSIZIRO ni tamthilia gani ambazo nyingine mmezitengeneza tofauti na One Blood?
And then tukizungumza tamthilia zipo nyingi, japokuwa mimi napenda sana, lakini ni zipo nyingi kwa ufupi, yani tamthilia na tunaendelea kuzifanya na zinaendelea kufanyika kwa ufupi. Yaani ni MSIZIRO ni mtu ambaye ni hapoi na hatopoa na hatotaka kushuka kupoa hata siku moja. Tunamwombea Mungu tu hivyo katika sisi watoto zake, yani ambao wametukuza kwenye sanaa mpaka sasa tumekuwa wakubwa, japokuwa sio wakubwa kama wenzetu. Ni kitu ambacho tunapenda sana.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba alikushika mkono director, ni producer, alikwambia bana wewe njoo utafanya hiki na hiki na hiki, alikubeba kabisa kwamba utafanya hiki na hiki kinawezekana?
Kwa sababu mimi aliyenipa moyo bwana katika sanaa ni MSIZIRO. Sawa? Kwa sababu gani nikasema hivyo? Mimi mwanzo nilikuwa ni muoga oga sana. Nikiambiwa shoot na cheka cheka, unaona cheka hivi.
Ni kweli nakuwa hivyo.
Yaani mimi nilikuwa nacheka mpaka mwisho wa siku sasa naambiwa cut. Kwa hiyo inatulia kesa mtu mmoja anakuwa na inajenga userious, najua kabisa hapa mimi nataka nifanye kitu fulani kimpendezee faza wangu MSIZIRO, na kweli kinafiti kwenye mfano kwenye One Blood, kama kwa mwisho kuniangalia, yani ushe kuniona kwenye mtandao, ni kitu ambacho nimecheza na naomba Mungu nizidi kucheza zaidi. Umeona?
Sasa ukiwa kama wewe unamkubali sana producer MSIZIRO, una maneno gani ya kumwambia hata mawili hivi wewe ukiwa kama msanii wake, maneno gani ya kumpa kama ujumbe umfikie?
Maana kumpa babangu, huyo ni babangu, mjomba wangu, kaka yangu, ba mdogo wangu. Kwa upande mwingine mnasema ni faza wangu ambaye alinishika mkono na kuniambia, kijana wangu unaweza, usife moyo, pambana, pambana sana sana sana. Japokuwa kama vile nilikwambia kuna machangamoto, kuna moja unakuta ile moja hapo ya vikundi mbalimbali, umeona, kukaa mtu akuta kikundi kile pale na hiki hapa na hiki na hiki na hiki, ule unakuwa ni udanganyifu, umeona. Kwa mtu ambaye ni kushika mkono muangalie sana, kuna kitu akiona mbele yako. Na imani mimi naomba Mwenyezi Mungu azidi kumweka, umeona, azidi kujibrandi na zaidi. Japo kwa kuna watu humu ni mafogo ni makubwa, yani yana kila kitu, lakini anazidi kujibrand. Ila anamwomba Mwenyezi Mungu ampe uhai, afya njema, ajibrandi na azidi kutubrandi, azidi kutubrandi na ajibrandi zaidi. Mwenyezi Mungu amfungulie mambo yake yote, ampe afya njema, na sio kwa yeye tu, mpaka kwa familia yake pia. Kutokana na familia yake akituangalia atasema wanangu wale ni wanangu bwana, wanajua kuperform. Na kweli nakuta mtu mmoja, kuta mtu ambaye wewe usifanye hichi, utakuta mtu mmoja anakasirika, umeona? Yaani ambaye usifanye hiki anakasirika, anavimba kutokana na nini? Kamba kidogo, lakini anashachukua ile ukasirishaji kwenye nafsi yake. Ila kwa mimi ambaye alinishika mkono, Rahul, ni mtu ambaye namkubali sana babangu MSIZIRO. MSIZIRO kama huko alipo MSIZIRO, maana ananisikia
Na anakuona.
na ananiona.
Na usijali, bila shaka atakuona.
Mimi ni kijana wake ambaye ni big up, ananikubali, kwa hivyo ananikubali, namkubali, familia pia tunaikubali na wanatukubali.
Kokote ulipo MSIZIRO bana, dua tumezipokea. Aamini Mwenyezi Mungu ana imani kabisa atapokea dua zetu. Kijana hapa kakuombea dua nyingi nyingi sana, na imani taarifa zitakufikia na dua utaziona, na dua zitakufikia hizi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hata mimi na support, amin, dua zitakupokea na Mwenyezi Mungu atapokea dua zetu, zitakufikia MSIZIRO. Kwa hiyo inaonekana kama yeye MSIZIRO Huwaga anachukuaga vipaji vya vijana wengi sana mtaani.
Da, vijana vipo vipaji vingi, vijana wapo wengi sana. Yeah, wapo wengi sana.
Sasa wewe kama msanii una neno gani kwa sanaa hapo kwa haraka haraka, yani labda kwa wasanii wote kwa ujumla, neno gani moja ambalo unaweza kuwafikishia kama ujumbe kwa pamoja?
Kwa sanaa yote, all this all the my family sanaa, and then nikasema and tuwe na umoja and then tuwe na respect katika sanaa yetu tunaoifanya. Hiyo.
Ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha Tuongee Mambo ya Tamthilia Zetu, tuko na msanii wetu anaitwa Rahul. Bana, jina lake limenitisha. Natamani mwambie Mbesongi kidogo, lakini nisiye nikapigwa za uso.
Naweza nikakuimbia pia.
We bana, unishauri hivyo.
Yeah.
Hebu tuimbie kidogo. Watazamaji, hebu sikilizeni songi. Usikatumia singeli, maana singeli na masongi tofauti.
Ushasema hivyo basi siku nyingine nitakuwa.
Umeona sasa jamani. Wahindi unatia Wahindi wakisikia hilo jina afu umeshindwa kuimba masongi hapa, ukirudi kule atakufukuza ba.
Kutokana na unajua Ramadhani, siku ya Ramadhani kama hii, sawa, Rahul nimeunga.
Jamani, kaheshimu mwezi mtukufu. Na mimi astaghfirullah.
Sababu nimezaliwa mwezi mtukufu wa Ramadhani saa 12 jioni, nimezaliwa katika hospitali ya Bombo Tanga, ndio maana najivunia kujiita Rahul.
Sasa unashauri nini wapenzi watazamaji ambao wanawatazama na wafuatilia kule YouTube katika channel ya Msiziro TV? Unajaribu kuwashauri nini wapenzi watazamaji ambao wanafuatilia kazi zenu zinazotoka mara kwa mara, wanafuatilia movie zenu zinazotoka mara kwa mara? Unajaribu kuwashauri nini ili waendelee kufuatilia kazi zenu mara kwa mara zinapotoka?
Naweza nikashauri kwamba mimi hapa kwa mimi kama wasichoke kutuangalia, wasichoke kutugia support zao ya hivyo.
Bwana ndugu mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda, naona kameramani wangu, jamani kameramani wangu. Kila kipindi muda unaenda. Sasa nitakuwa sasa hivi namkazia. Tusipoteze muda bana. Matetemeko kameramani wangu mkubwa sana huyu mtu na namuelewa sana. Ukiona nimeng'aa hivi unavyoniona hivi, nimeng'aa. Sisemi kama nani usoni, nimeng'aa tu. Unajua ni Matetemeko huyo. Anaitwa Mr. Matetemeko au Matetemeko TV. Ukiandika kule YouTube huyo Matetemeko TV ana balaa zito sana utalipata. Sasa utajua mwenyewe kukalculate ni kameramani au ana TV YouTube, mimi hilo sijui. Bila kupoteza muda, na imani ndugu wapenzi watazamaji, tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa mwisho wa kipindi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza salama na tumemaliza salama. Na ndugu yangu Rahul, karibu sana, shukrani sana. Na imani siku nyingine tutakuwa pamoja katika kipindi chetu na tutajua mambo mengi zaidi kuhusu wewe. Bila kupoteza muda, ndugu wapenzi watazamaji, usisahau kushare kipindi chetu, kucomment na kusubscribe ili chochote kitakachotokea ili kikufikie. Sisi bana hatupoi na wala hatuchoki. Kwa herini.